Tunalofika sasa naweza nikamove mwenyewe na mimi nikashika mkono watu wengine, sio tena kushikwa mkono, kwa sababu unajua wazazi wanakulea ukikua, then you have to move.
Yani
Mambo ya riski ni mambo ya hela, ni mambo ya riski, ni mambo ya nini. Kwa hiyo kufika kwenye makubaliano haiwagi rahisi tu.
Harmonize alipotoka alitakiwa kulipa kiwango fulani, wewe ulilipa?
Yes.
Eh.
Yes.
Total of how much roughly?
Double.
Double.
Ya Harmonize. Upendo. Kwa sababu unaweza ukanifanyia mimi kitu kahisi kama unaweza ukanikomoa au ukafanyaje au lakini at the end of the day you have to keep that peace. Sababu utanifanya nianze kuongea vitu ambavyo nilikuwa sitaki kuviongea. Lakini
Anyway, tunapoanza lazima tuwakaribishe kwanza. Rayvanny, it's been a while, bro.
Tambo.
Karibu sana.
Asante sana.
Aha, umekuwaje tangu mara ya mwisho kuwepo hapa?
Yeah, mambo yametokea mengi, hatujaonana muda mrefu, lakini yeah, God is good.
Matukio mengi pia. Aha.
God is good. Tumekutana tena. Of course tulikuwa na chat, kuna vitu bidi tufanye, mambo yakanapishana, but yeah, God is good man, we here.
Yeah. Happy to have you here.
Yeah.
But there I celebrate you. I always celebrate you for your achievements. You are one of the greatest artists we have in East Africa.
Oh, thanks a lot. Oh, thanks a lot. Thanks a lot.
Ulikuwa msanii wa kwanza pia kushinda BET.
Oh yeah.
Unajua ndio wa kwanza kabisa kuweza kuleta tuzo ya BET ya heshima kubwa sana hapa nchini.
Oh yeah. Yeah.
Amepiga matamasha mengi sana nje ya mipaka ya Afrika Mashariki, which is a huge achievement.
Yeah. Yeah.
So salute kwa hiyo, kazi yako ni nzuri inaonekana.
Yeah, thanks.
Vile vile tuko na mwanadada mmoja hivi. Wewe ningependa kwanza wasalimie na sauti tu kwanza, waimbie kidogo, hata kama ni akapii, wape akapela kidogo wasikie raha.
Acha niwaambie hii story toka day one nilivyo falling, siku haiwezi isha bila calling, siku mzima sitopiga story, nikaanza feel love, nafsi zikakutana bila hata kula, sisi tukashibana na penzi letu linavumavu kama upepo, kama upepo, kama upepo.
We. Hey.
Ona producer hafi jamani.
Ah, producer hangaiki ba.
Producer hangaiki.
Talanta imeshiba hapo, talanta ya Yammy ambao wasalimie, msalimie msikilizaji anayekusikiliza.
Uweze kujitokeza. So
Jitambulishe pia kwa mara nyingine.
Habari Kenya, naitwa Yammy, ni msanii kutoka Tanzania under the African Princess Label, na leo tena nipo hapa. Ni kama miezi imepita, miezi kama 9 hivi.
Imepita miezi kadhaa. Tangu uje rasmi.
Yeah, leo ni mara ya pili nipo hapa, nimekuja tena kuwasalimia, niliwamisi sana. Like
Haya basi, ndio kama unavyosikia. So Rayvanny, kwenye game mazee umefanya vitu vingi sana.
Oh yeah.
Umepiga hatua pia za uhakika, pia hatua za kijasiri sana kuweza kutoka kwenye lebo kubwa na kwenda kuanzisha yako.
Ndio.
Unajua sio kila mtu ambaye anaweza kuamua kujitoa katika mahali ambapo ameshikiliwa kwa muda mrefu. How has it been for you since utoke Wasafi na kuanzisha Next Level Music?
Nafikiri ni steps tu za kukua na kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yeah, kwa hiyo nikasema okay, kwa hatua nilofika sasa naweza nikamove mwenyewe na mimi nikashika mkono watu wengine, sio tena kushikwa mkono, kwa sababu unajua wazazi wanakulea ukikua, then you have to move kutoka nyumbani. Wasafi ni familia, lakini nao niko na movement zangu mwenyewe na nashukuru Mungu ni mwaka sasa umepita, and you know I'm going so strong na vitu vimekaa vizuri kabisa, so we good.
Okay, I'm proud of you na pia napenda jinsi ulivyoondoka kwa amani, kwa utulivu na upendo mkubwa.
Yeah. Yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Pia ni kitu cha heshima sana. Lakini Diamond kuwa na mtu kama wewe ni mtu wa thamani sana kwa kwenye lebo yake.
Sure.
Alichukuliaje kumwambia kwamba now I want to move on, I want to go and start my own?
Yeah, kwanza tulikuwa kwenye story tu za kawaida kwake pale, then nikamgusia cause I know him. He's proud of me, lakini unajua kuna namna mtu unakuwa da why, unaelewa zile like mwenyewe nikawa na feel kwamba okay, kuna namna mtu ana feel kama da, lakini fresh, unaelewa, sijui kwa sababu mtu anakuwa na you have to understand it. Baadaye alielewa na hakuweka complications nyingi. Nilivyomwambia alielewa na akaipresent kwenye team, though kulikuwa kuna mivutano na nini na nini, lakini tuliweza kumaliza vizuri na kuweza kuwa na mahusiano mazuri bado. Lakini mimi nilimfuata, nilimwambia yeye tu, yani it was not official eti nimefika wanasheria si nini na nini, no, it was not official. Ilikuwa tumekaa sebuleni tunapiga stories zingine, afu nikamwambia bana, Mimi hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Okay, so akamwambia rest of the team, tukamaliza.
Umesema kulikuwa na mivutano
Kidogo.
ya aina gani?
Yeah, unajua ni mambo ya riski, ni mambo ya hela, ni mambo ya riski, ni mambo ya nini. Kwa hiyo kufika kwenye makubaliano haiwagi rahisi tu, lakini vizuri kwamba tuliweza kumaliza, yeah, in a very positive way.
Okay. Nakumbuka mwenzako Harmonize alipotoka alitakiwa kulipa kiwango fulani. Wewe ulilipa?
Yes. Yes.
Total of how much roughly?
Approximate.
Ni sio vizuri kusema, sio vizuri kusema, lakini inaweza ikawa ni double ya Harmonize.
But double. Ulirudisha hiyo pesa? Hiyo pesa ulikuwa nayo tayari ama bado unaendelea kulipa?
Ulikuwa nayo tayari
No, nililipa.
Cash.
mara moja.
Nimelipa.
Bro, si.
Shamaliza yani kabisa.
Nimeshalipa, yes.
Hii unajua kutoa hiyo ni pesa nyingi sana bwana. Hizo ni dola ndefu. Kama ni double what Harmonize paid, inaweza ikakuleta down to your knees.
Yes, ni double, lakini sasa sio double tu, double inaongezeka tena kidogo. Lakini sasa unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. It's not about ulilipa shilingi ngapi, ulifanya nini au ulifanyaje.
Yes.
Mimi waga bana naamini kitu kimoja kwamba maelewano au peace is more important than hizo paper au pesa.
Pesa.
Kwa sababu hela inatumika tu, unaona. Hiyo hela unaona kaweza kusema nyingi, lakini kuna mtu mwingine huko kamnunulia mwanamke wake pete tu.
We.
You know what I mean?
Yeah.
Hela zina levels za matumizi. Yaani wewe hela ambayo unaweza kushangaa ndo inaendesha maisha yako, mwingine kaitumia baa jana. Kwa hiyo hela ni hela, ni sio kitu cha kucount utu, au sio kitu ambacho kinataka kivalue thamani ya kitu.
Kweli? Okay.
Kikubwa ni kuweka ile heshima na kuwa na upendo. Kwa sababu unaweza ukanifanyia mimi kitu kahisi kama unaweza ukanikomoa au ukafanyaje au lakini at the end of the day you have to keep that peace. Umeona, kwa sababu hela zinatafutwa na zinapatikana, zinatumika. So that's it.
Kwa hivyo hukusikia kwamba ati kama umedhulumika ama kama ume
I don't wanna go deep kwenye hiyo. Sitaki kuongea huko sana kwa sababu utanifanya nianze kuongea vitu ambavyo nilikuwa sitaki kuviongea. Lakini we have to, let's keep it there. Na tulimaliza kama familia na hatuna vita, maisha mengine yanaendelea. Lakini nafikiri mzazi, nimekujibu swali lako uliloniuliza kwamba ulilipa, na nimekwambia nililipa, so we can keep it that way.
Umenijibu? Okay. We.
Yeah.
Ameanza kuteleza, eh?
We.
Ukiendelea hivyo atateleza.
Anaweza mfanya azungumze vitu ambavyo hakutakiwa kuviongea.
Ambavyo nani kuteleza.
So kuteleza, kila ninachoongea nakuwa nimekiplan. Yes.
Kwa hivyo muziki ni investment kubwa sana. Na sasa hivi Rayvanny ameinvest kwenye Next Level Music, ni msanii ambaye anatajika na anahitajika pia kwenye fani, that's why anahitajika na Wakenya.